Maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi wamepangiwa kuweza kumhoji mshukiwa wa ugaidi na mtoro Rashid Mohammed Salim aliyekamatwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Idara ya upelelezi wa jinai DCI sasa ikisema kuwa mahojiano hayo yatafanywa kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wa kimataifa wa Interpol katika taifa hilo la DRC.
Idara ya polisi ya DCI kwenye taarifa yake mtandaoni inasema kuwa mshukiwa wa ugaidi na mtoro Rashid Mohammed Salim anapangiwa kuhojiwa na maafisa wa polisi wa kimataifa wa Interpol katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. DCI sasa wakitoa simulizi ya mshukiwa huyu alivyotoroka mitego ya maafisa usalama kwa muda wa zaidi ya miaka 5. Mwaka 2016 Rashid aliabiri ndege kuelekea Uturuki tayari kujiunga na chuo kimoja kikuu kuisaka shahada yake ya kwanza. Lakini ni mwaka huo huo ambapo vyombo vya usalama Uturuki vililazimika kumrudisha nchini Kenya baada ya kumkamata akijaribu kuingia nchini Syria kinyume cha sheria. Huku akiwa anasubiri mwendelezo wa kesi, mwaka 2017 maafisa wa ATPU walinasa vilipuzi katika nyumba aliyokuwa amekodi maeneo ya Kwale, huku mshukiwa akitoroka. Lakini mwezi Mei tarehe 12 mwaka 2019, juhudi za maafisa wa upelelezi zilimnasa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa akijaribu kutorokea nchini Sudan. Ni hapo ambapo alifikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka ya ugaidi kwa kupatikana na vilipuzi. Akiendelea na kesi, Rashid Mohammed Salim kisha alitoweka ghafla nchini mwaka 2020 akielekea nchini Kongo. Ni mwaka huo tarehe 2 Disemba, kupitia ujumbe mfupi ambapo chotara alifahamisha familia yake kwamba ameondoka kwenda kupigania vita vya jihad na atarudi tena nchini. Mshukiwa anadaiwa kujiunga na kikundi cha ugaidi cha ADF kilichoundwa mwaka 1996 na kinachoaminika kuhusika na mauaji ya watu wengi nchini Kongo na Uganda. ADF kilitangaza kuhusika na visa vya ugaidi mwaka 2019. Kwa sasa maafisa wa upelelezi wanapania kupata taarifa nyingi kutokana na mshukiwa huyu ambaye ameonekana katika video akitekeleza vitendo vya kinyama huku akieneza propaganda nyingi za kubadili fikra za vijana kujiunga na ugaidi.